Tamasha hili liliasisiwa tangu mwaka 1995 na aliyekuwa rais wa Zanzibar wa awamu ya tano, Mheshimiwa Dr. Salmin Amour Juma, kwa nia ya kukumbusha na kuelekezana kuhusu tunu ya taifa ambayo ni utamaduni wetu wa asili.
Yes, ni jukwaa la 26 la tamasha hili la utamaduni ambapo linafanyika hapa Kisonge. Kikubwa ambacho kinafanyika ni kuangalia namna gani utamaduni wa Kizanzibari tunaweza tukauhusisha vizuri kabisa na maisha yetu ya kawaida. Sisi Sajuki Mazingira TV leo tuko hapa na kikubwa tunaangalia utamaduni wa Mzanzibari unaweza kuwa na uhusiano gani na maisha halisi na mazingira yetu ya kila siku.
Zamani ilikuwa wanachukua vifuu, wanapara tu kawaida tu ndani na nje kidogo, wanatia wenyewe uji wao nini, wanakunywa kama kawaida, maisha yanaendelea. Lakini sasa hivi sisi tulivyokuja sasa hivi tumeviboresha vizuri kama hivi mnavyoviona hapa.
Na hii inasaidiaje katika swala zima la utunzaji wa mazingira?
Inasaidia kwa sababu gani? Unaweza ukapita mtaani ukavikuta vinazagaa sana, lakini sasa hivi utamfuata jirani, ukimaliza kazi zako, naomba nihifadhie vifuu, na hivyo vinaendelea, ndo kama hivyo unavyoona mambo yake.
Art yetu tunaifanya ni kwa ajili ya biashara ili tuweze kuendesha familia yetu. Tundo kama hivyo tunakuwa tunauza, kwa maana tunachukua watu tunawafunza ili kuondoa kuwa na fikra potofu waliokuwa nazo katika vichwa vyao, kwa sababu 100% vijana sasa hivi wakishamaliza skuli wao wanaona kwa maisha ndo basi, lakini ukitizama wana fursa kubwa ni ya kupambania mtu ili atimize malengo yake.
Mimi sanaa yangu ni sanaa ya kutengenezesha, kutumia mbao. Hii ni asili ya Wazanzibari ambayo tokea na kipindi hicho kuna vitu ambavyo vilikuwa vitengenezwa hapa Zanzibar tu. Ina maana asili kubwa ni masuala ya Zanzibar do kama yale pale unapoyaona na vitu vingine. Hii ina umuhimu ya kwamba kujua kipindi kile ambacho tulikotokea kwa hawa waliokuwepo sasa hivi, watu walikotokea baada ya zile kutumia zile mashine zilizoingia sasa hivi na zamani watu walivitumia mkononi.
Unadhani tamaduni hii bado inaenziwa?
Inaendeleza na sisi.